Poa.
Niko shwari.
Imekuwaje bana? Mgeni hataki soda huyu.
Anataka 600 yake. Hawa sio watu wa kualika kwenye sherehe.
Eh?
Eh.
Si kipimo sahihi hicho lakini.
Yes.
Eh?
Yes. Lakini sio kutaka change hela. Yaani nimekuletea soda unasema nataka hela. Kunywa soda ondoka.
Lakini anajichagulia mwenyewe.
Of course kachagua, lakini haina machaguo aliyochagua sio sahihi. Umenielewa? Haina machaguo aliyochagua sio sahihi.
Kwa nini asiwe sahihi wakati majina yenu ni makubwa? Shalulile mnavyomtaja mnataja kama giant mkubwa sana Afrika. Wewe mwenyewe nishawahi kufanya na wewe kipindi ukasema yule ni mchezaji mkubwa Afrika nzima.
Leo hii tukisema kwenye mpira ambao bado anacheza na anaelekea kustaafu na kuacha legacy ya mpira, tunazungumza Cristiano Ronaldo. Uongo kweli? Tunamzungumza? Ndio mchezaji ambaye anatafuta rekodi ya kufikisha magoli 1000 na amebaki machache, inawezekana hata 10 hayafiki, sio kufikisha 1000, lakini timu yake haikufungwa kwenye kombe la dunia. Timu yake anayocheza hajaifungwa. Umenielewa? Kwa na mchezaji mkubwa sio sababu. Umenielewa? Kwamba tunachoangalia kwanza performance ya timu. Kitu cha kwanza sisi wanayanga tulikuwa tunaangalia performance ya timu. Timu inacheza vizuri? Timu tunayo au hatuna? Mimi timu nimeona ninayo. Ya kushindana nayo ninayo. Swala la matokeo ni swala jingine. Timu kubwa duniani zinafungwa. Wewe usifungwe, wewe ni nani?
Lakini sio kwenye shughuli kama hivi, kwa sababu hapa itakiwa muonyeshe uwezo wenu, mmekusanya watu wengi. Ni burudani kwenu, ndio kwanza mnakwenda kuanza msimu.
No matter how. Haya ni mashindano. Unawazungumza mechi au mchezo, jua ni mashindano. Kila mtu anataka kushinda. Umeelewa? Unayemwalika sio kwamba anataka kufungwa, hiyo anakataa. Kwa hiyo mpira ndivyo ulivyo. Hata sisi tungeshinda tungeshangilia. Wameshinda wao wanashangilia. Ndio mpira unavyotaka, lakini tunaangalia tumecheza na nani. Umeelewa? Mimi niliwahi waambia Kongo ni taifa kubwa kwenye mpira. Umeelewa? Kongo wana wachezaji. Leo hii niangalie, nakwambia, chukua wachezaji wa Kongo wanaokuja kwenye ligi yetu. Niambie Mkongo gani anafeli? Kuna Mkongo anafeli hapa?
Hakuna.
Umenielewa? Akija hapa lazima piki. Oya, tulia basi.
Atakuwa kolo tumpige.
Umeelewa? Tulia. Wakubwa wanaongea. Umenielewa? Kwa hiyo leo hii tunavyozungumza kwenye mpira wetu, lazima tukubali mpira una matokeo matatu. Hata timu yako ingekuwa bora kiasi gani, leo hii ukienda England, umenielewa? Man City kuna wakati anacheza mpaka dakika unaona kabisa hapa kuna uwezekano wa kubeba ubingwa bila kufungwa, lakini mwisho wa siku anafungwa. Umenielewa? Yanga imeshakuwa bora kuliko, tunaenda kufungwa na timu ndogo tu ya kawaida. Leo tumemwalika timu kutoka Kongo, Dues Angel, umenielewa? Tumekuja kucheza naye hapa. End of the day amevuna alichokuwa anakistahili. Mimi leo hii ukiangalia kocha mimi amenifanyia surprise nzuri tu. Amechukua under 20 ameweka pale tucheze mpira. Anawakomaza madogo. Umeelewa? Na ameonyesha good performance kwamba tayari kocha tunaye, wachezaji tunao, tuna uwezo kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Kwa hizi timu nyingine leo hii, hebu imagine. Umemwona yule dogo Casemiro kacheza pale kati. Umemwona? Umemwona beki jezi namba 31, beki namba 3. Umemwona yule dogo? Blaza. Haya tuseme wale pale tunaondoa hivi. Tunaweka ule usajili makonki, konki, konki, konki wenyewe. Wangepona?
Chebe wanasema in general tamasha limekosa ubunifu.
Tamasha Sijajua wanazungumzia kwenye ngo gani.
limekosa ubunifu.
Unajua kwenye maisha hata ungefanya vizuri namna gani, lazima umpate mkosoaji. Lazima mkosoaji awepo. Umenielewa? Mwalimu sherehe lazima awepo. Kwa hiyo mimi nasema tu sisi tumefanya tamasha lenye mfano, tamasha ambalo kila mtu anatakiwa alizungumze. Umenielewa? Kwa hiyo wanaokosoa wanakosoa kwa engo yake. Inawezekana amekuja hapa amenyimwa maji ya GSM, kaja hapa kanyimwa soda ya GSM, lazima akosoe. Lazima akosoe. Kwa hiyo si hatuna sababu ya Kumzuia kutokosoa.
Wanasema hata Ally Kamwe kaingia kawaida sana. Watarajia ubunifu.
Ngoja nikwambie. Leo Ally Kamwe kwa mara ya kwanza amekuja kutambulisha kikosi. Kwa mara Umenielewa?
kwanza.
Yeah.
Good performance sio good performance?
Good performance kabisa.
Kuna mtu aliingia kwa mara ya kwanza kutambulisha wachezaji. Alihitaji hapo, leta Mthungu, leta Mthungu.
Ubunifu.
Ubunifu gani huu?
Huo ni ubunifu.
Ubunifu gani?
Chebe, lakini jana
Sauti ilimgomea kwenye maiki.
Ha?
Sauti ilimgomea kwenye maiki.
Haukuwa ubunifu.
Hakuna ubunifu. Umeelewa? Baada ya kumkosoa kosoa na kumwelekeza namna kutumia maiki, tena aliyemfundisha ni Ally Kamwe. Maiki natakiwa ufanye hivi, panji unaitafutia namna hii. Leo hii kidogo na uwezo kutambulisha.
Kwa hiyo Ally Kamwe anamfundisha Ahmed Ally, lakini Ally Kamwe mwenyewe hawezi.
Ally Kamwe ni mwalimu wa Ahmed Ally.
Uchebe, kingine wanasema kama Yanga ndo hii tarehe 12 ya Mtoboi.
Anayezungumza na akili timamu.
Wa Simba huyo.
Ni timu
mashabiki wa Simba wanasema 12 ya Mtoki.
Wenye hela ambazo ziko benki. Wanasema tarehe 12 Ngoja niwaambie.
Mtoboi.
Mmemwona Toure? Mmemwona?
Yes.
Tule mmemwona?
Yes.
Mmemwona Shalulile?
Yeah.
Anadondoka kama yule mshambuliaji wao.
Hamza Steka la mabao Dumbia.
Sijui huyo mnamjua nyinyi. Wao si wamesema na striker. Anajua kufunga.
Osimhen.
Umenielewa? Yule Victor nisameeni. Umenielewa?
Victor Kwa nini Victor nisameeni?
Nisameeni. Wewe kama mtu baada ya kufunga unaokoa.
Lakini nafasi zinatengenezwa.
Wewe ni mshambuliaji.
Kawaida.
Yaani yule anabadilika. Yule kama kinyonga tu. Akiona timu pinzani inashambuliwa anakuwa beki wa huko huko. Umenielewa? Timu yake inapoenda kunani kushambulia, yani haeleweki. Haeleweki. Yule kama kinyonga tu. Umenielewa?
Dumbia
kama kinyonga tu. Anabadilika. Haelewi hata timu anayochezea. Huyo ni mshambuliaji.
Wanasema kila cross goli.
Uchebe.
Naam.
Tumezoea Yanga nyie mkianza kama hivi Yanga Day, mkicheza timu za kirafiki, mkishinda tu msimu wenu unakuwa vizuri sana, lakini mkifungwa msimu unakuwa vibaya. Kama tunakumbuka msimu wa miaka mitatu iliyopita. Je, unazungumziaje msimu huu mmeanza na kufungwa?
Mimi niseme jambo moja. Unajua kila wakati unabadilika. Umenielewa? Kwamba kipindi kile mimi nakiri tumeshafungwa mara almost kama mara mbili au mara tatu. Leo hii inaweza kuwa ni historia nyingine kwenye mpira, sio? Lakini angalia kikosi cha kipindi kile na kikosi hiki vinafanana. Baba, hiki kikosi cha mabilioni. Kikosi cha mabilioni. Bro, yule Toure kwanza, Toure alivyokosa ile goli ile. Ulimwona? Kwanza alikaa kwenye line hivi. Hapo akaipeleka. Goalkeeper alikuwa ategemee kama anaigusa. Kaikuta ameicheza, kajiuliza, nimecheza ya Mbeumo. Umenielewa?
Nimecheza
ya Mbeumo leo. Yeye mwenyewe kajisifu. Umenielewa? Alafu Toure akarudi akaniangalia hivi. Kaniambia Uchebe, nimekosea heshima na mashabiki wenzio. Tarehe 12 na
Amekosea ndevu heshima.
Karudi kaangalia, afu kageuka hivi akarudi akasema tarehe 12 nasawazisha.
Je, Uchebe, unaonaje mchezo wa leo Diarra kwa muonekano wake siku ya leo? Mchezo wake ulikuwa vipi? Sahihi ama alikuwa ametoka kwenye mchezo?
Ni mwanachama mwenzetu kwanza. Sawa? Amekasirishwa na aina matokeo tuliyoyapata. Hakutegemea na hakutarajia kama anaweza kawa hivyo. Amewaambia kabisa, kama mmemwona pale baada ya mchezo kuisha, kawaita wale wachezaji wenzie, kawaambia mimi kama mwanachama wa klabu hii haya matokeo hayajanifurahisha. Tuna deni kubwa tarehe 12. Tuna deni kubwa tarehe inatakiwa tukafanye maajabu makubwa mpaka dunia igande kwenye muhimili wake. Igande kwenye muhimili wake kwamba hii Yanga sasa iko uwanjani. Umeelewa? Maana Yaani dunia kuganda kwenye muhimili wake, maana shughuli zote zinatakiwa zisimame, zipishe kwanza mchezo ule ufanyaje, utamatike. Umeelewa? Kila mtu atoke kasimulie hii Yanga iliyoletwa Zanzibar ni Man City, ni Madrid, Barcelona au PSG. Inawezekana ni timu ya taifa Hispania.